Katika bunge la kitaifa sasa hivi tunapozungumza, do you even know who the minority are, who the majority are na kadhalika? Kumekuwa na mjadala kwamba there is some sort of confusion katika bunge la kitaifa, kwamba utamwona kwa mfano yule ambaye labda anafaa awe upande huu mwingine wa majority, wale wanaoegemea upande wa naibu rais for example, yuko upande huu mwingine and the other way round. Utamuona kwa mfano mwenyekiti wa chama cha ODM for example John Mbadi akionekana kutetea misimamo na sera za serikali. Unahisi kwamba that is a negative bit of the handshake?
Ni kweli, I think on the one hand handshake ilikuwa ni kitu mzuri kwa nchi yetu, kwa sababu zile mnaelewa, watu walikuwa wanauana, watu walikuwa wanapigana, ilikuwa kuna mazungumzo, Raila anajiita yeye ni rais wa watu, Uhuru iko hapo, na watu wananchi walikuwa wanaumia. So hiyo ilihusisha Uhuru na Raila, lakini ingekuwa ni kitu mzuri kwa nchi yetu kama tunge build tuone hiyo amani na kwako, watu wanaishi pamoja na wanaendelea kufanya pamoja, hata kama tuko na hizo initiatives ambayo imeletwa na handshake, ihusishe watu wote. Niko na hakika malengo na madhumuni makubwa ya handshake ilikuwa ni kuwaleta Wakenya pamoja, kumaliza ufisadi, kupigana na maovu yote mbalimbali, ikiwemo ukabila, ikiwemo discrimination, ikiwemo injustice, ikiwemo mambo yote ile ambayo kila mtu anajua hii haifai, ni completely undesirable. Ideal na hizo vitu na kuleta watu pamoja. Unajua, lazima watu wavumiliane, lazima watu wavumiliane, hata kama hupendi ya mwingine, hata kama unapinga ya mwingine, hata kama hukubaliani, lakini tukumbuke kila mmoja wetu ako na haki zake, na tusipokubaliana hiyo, demokrasia inataka hivyo, na ndio tuweze kusuluhisha shida zetu, tutambue ya kwamba tofauti hizo ziko. Sisi tuko jamii mbalimbali katika Kenya, tuko kabila mbalimbali katika Kenya, and each one of us tuna appreciate mahali tunatoka. I'm happy to be from my community, lakini pia community zingine ziko na haki pia, pia lazima wafurahie community zao na tuishi pamoja kama Wakenya, tukizungumza kama familia ya Wakenya.
Naam.
Ukienda Tanzania, ndugu yangu, Watanzania wanajua ni Watanzania na hawajui kabila huko Tanzania, and they are proud of being Tanzanians. Wakenya wengine wanasema wanavumilia kuwa Wakenya. Walipotezea wapi? Where did we go wrong? These are things that we've been asking ourselves, and I think the BBI was causing an opportunity for a conversation so that we find a way that will ensure that Kenyans are working together as brothers and sisters, and they are happy to be Kenyans. Lakini ukikuja kwa bunge, kwa masuala ya bunge, bunge namna utaratibu wake namna umewekwa, walio wengi na walio wachache. Now wale wachache ni wale opposition na wengi ni wale wa government side. Now baada ya handshake, na ni kweli utaratibu kama vile imewekwa, kila sehemu ya hiyo nyumba iko na umuhimu mwingi sana. Government side majority iko na umuhimu na minority which is opposition pia iko na umuhimu mwingi. Na opposition ikilala, serikali pia inalala, na upande wa serikali inalala. Ukiangalia sasa kama vile concerns za wananchi zilivyo na watu wengine ambao wanafikiria kwamba hii handshake ni mzuri, lakini imeathiri demokrasia ya bunge katika Kenya, saa ingine unapata ni ukweli. Mimi humuita Mbadi siku hizi katika bunge, mimi namwambia yeye ni leader of majority, na kama si leader of majority, yeye ni part of majority katika bunge, kwa sababu kitu siku hizi ikiletwa na Duale, Mbadi ndiye ana second. Anything, kitu yoyote ambaye ni ya serikali, badala ya Duale kupatia member wa majority team, either deputy wake ama chairman wa kamati, Aweze kusecond, anapatia Mbadi ama kiongozi mwingine upande wa walio wachache kusecond hiyo. Na checks and balance, wale katika opposition, we are supposed to provide checks and to put government to task to make sure that inafanya mambo ambayo inatarajiwa kufanya, inafanya mambo ambayo is expected bila kukosa and being put to account. Lazima government iwe put to account. No, ikiwachwa hivyo itafanya chochote. And government is government. Any government is a government, itafanya chochote. So hapo tumeathirika kiwango fulani kwa sababu pengine watu hawajui katika bunge wanaweza kusema mbona wengine nyinyi hamuongeangi. Utaratibu wa bunge, kama kuna issue yoyote ama jambo ya kujadiliwa, inaanzanga na leader of majority, leader of minority. Na sasa vile hawa pamoja, leader of majority anaongea, leader of minority anaongea, wanaongea jambo moja tu au wanaungana mkono. Inaenda kwa deputy leader of majority na deputy leader of minority, inaenda kwa chief whip wa huku na chief whip wa huku, deputy chief wa huku, whip wa huku na deputy chief, na alafu inaenda kwa machairman wa kamati na watu wengine senior kidogo ambao wanafuata.
Aha. Na aha.
So katika kiasi fulani nakubaliana na wale wanasema
Kwa kiasi fulani unahisi. Aha, aha. Maybe that is the reason as to why reggae must be stopped.
si sasa hiyo ni tofauti. Sasa hiyo ni tofauti. Reggae cannot stop. You can't stop reggae. You can't stop it. You can't stop this. Is a strong movement. Na Wakenya, I'm sure kila mtu atakubaliana na mimi. Wakenya wanataka amani. The only thing we need to correct, which I said, katika BBI lazima tuvumiliane. We must coexist. We must be together even when we think different, even when we disagree, but accommodate each other, listen to each other, and take each other's views. Na hata tukienda kwa vote, kama ni referendum, we do it, na ile inapitishwa ikubaliwe na kila mmoja, mtu ajue mimi nilijaribu na nikashindwa. So hiyo tu ndio mimi na insist, lakini hatuwezi kusema no, tuende ya vita, tuendelee kuwa na ukabila, tuendelee kuwa na ufisadi, watu waendelee kuibia nchi, tuendelee kuwa na mambo ambayo yanaendelea.
Reggae should be stopped. Aha.
We can't allow this to go on.
Naam, mtazamaji, muda wetu haupo nasi kabisa. Nitampatia dakika moja mheshimiwa tuweze kuhitimisha, lakini kabla ya dakika hiyo moja, 2022 Mheshimiwa Wafula Wamunyinyi, bado tunapiga tick katika box ya ubunge ama unapiga promotion ama unawekelea mtu mkono ama una
Wewe sasa unaniuliza gani hiyo? Hiyo unaniuliza ni gani?
2022 kwa wapi mheshimiwa? I remember the last time I hosted you, you were
Mi niko hapa na malengo yangu sasa ni kufanya kazi, nifanyie wananchi wa Kanduyi kazi na tufanye kazi mzuri kabisa, na mimi ni mjumbe wao. Saa hii hawajaniuliza kama hiyo swali unaniuliza. Hawa wanajua mimi ndio mjumbe wa Kanduyi, hawajaniuliza. Sasa wananiuliza kwa nini? Nini inafanya nifikirie vingine? Unataka nifikirie hizo vingine kwa nini?
Lakini kuna watu wanazungumzia 2022 kuwania kwa mfano urais. Kuna watu tayari wanajitangaza kuwania ugavana for example.
Wacha wafikirie, hiyo ni sawa. Na unaona hiyo ndio vitu zinaleta shida. Hiyo ndio vitu naona hata watu wanaambiwa saa hii wafanye kazi, wawache siasa ya mambo ya 2022. Si hiyo ndio position ya kila mtu anasema? Watu wawache campaign, wawache siasa. Saa hii tufanye kazi, tungoje 2022. Na
Lakini wananchi wakiamua kukupandisha ngazi,
mimi ukiniuliza mimi I'm happy to be member of parliament.
aha.
Nitetee watu wangu, niwafanyie kazi nzuri, nilinde wale watu wanataka kuiba, kama vile tumetengeneza MTC hapa, walikuwa wameiba hata shamba hiyo, walikuwa wameiba hii shamba ya Namachanja, walikuwa wameiba hii shamba ya kijana wa Mara High School, Hata hii ya Baptist walikuwa wanaiba, wananyang'anya kiwanja ndege walikuwa wanaiba. Nataka kupigana na watu kama hao na nilinde mali ya watu wa Kanduyi na Bungoma kwa jumla. Nataka watu wa Bungoma wakae kama jamii moja. Hatutaki mambo hii ya fitina ndogo ndogo ya kuleta kutaka confuse watu.
Nasikia mheshimiwa unaniuliza swali kama hiyo kwa nini? Mtazamaji, asante, shukrani kwa nami. Sijui kama una lolote la mwisho kwa mtazamaji mkazi wa Kanduyi, tukimaliza mazungumzo haya kwa dakika moja lakini.
Asante sana. Nahimiza tu wale security agencies, county commissioner, hatutaki mambo ya usalama ichukuliwe kwa mzaha, lazima ichukuliwe serious na tusifanye vitu ambaye inataka kuharibu. Ni wajibu wa serikali kulinda mwananchi, kuhakikisha kila mwananchi ako safe. Ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba mali ya raia inalindwa. Ni wajibu wa serikali kuhakikisha sisi tunakuwa na amani kwa manyumba zetu bila kuingiliwa na majambazi. So nahimiza tu wale agencies, tumefanya pamoja kazi, nashukuru, lakini lazima kufungua ile biashara mmefunga huko Tuti bila kuchelewa. Lazima mhakikishe huko Bumula na hapa Kanduyi na sehemu zingine ya Bungoma County wananchi wanalindwa, wanakaa kwa amani. Na hata Kenya zingine huko yote walindwe, lakini hapa Bungoma ndio nahimiza, tunataka watu wakae kwa amani. Mwisho, tumekuwa na outage mingi sana ya Kenya Power. Outage mingi sana ya stima katika huku eneo kwa muda sasa wiki mbili tatu. Lazima Kenya Power pia waamuke. Sijui kama corruption pia imerudi ndani huku. Kwa nini hawa respond kwa transformer unasikia imekufa mwezi moja huko Rwanda, nasikia huko Namwacha there is a problem. Nasikia huko hata upande wa Manyanja huko there is a problem. Kenya Power, what are you doing? Please serve the people. Nataka kuona watu wale wako supplied na stima na wanalipa wapate hiyo stima. We can't have our schools doing without power. Na nyinyi mko hapa. We want to appeal that you take steps to make sure that hii inarekebishwa bila kucheleweshwa. Na mimi kuhakikishia tu wananchi wa Kanduyi niko tayari kufanya kazi, tuendelee na huo ushirikiano, na washukuru viongozi wa mashule, chairman of committees and head teachers and principals. Tuendelee na huo ushirikiano. Very soon I'll be going around the schools kama once we get the funds in our accounts to support the infrastructure programs ambazo zimekuwa zinaendelea, ndio tuweze kurealize malengo yetu. Asanteni sana.
Kuna mmoja hapa anasema umekwepa swali, lakini we'll forgive you for that. Natumaini hilo la 2022, but I'll still get you, so usijali. Shukrani mtazamaji, kimekuwa ni kipindi cha Ngware. Nimekuwa naye mbunge Wafula Wamunyinyi, mbunge wa eneo bunge la Kanduyi. Imekuwa fahari yangu bila shaka kuwa naye. Asante Mary Sifuna, kazi safi upande ule wa ufasiri. Naitwa Dalmus Sakali na kutakia wakati mwema. Ngware is taking a break. Tukutane next Saturday papa hapa, mgeni tofauti, masuala mbalimbali tutakuwa tunayajadili, lakini kwa zaidi tunajikita katika masuala matatu: ugatuzi, siasa, maendeleo.